Naam, angalia, wakati mwingine unaweza kwenda kutafuta mtu ambaye jirani yako akamwambia kwamba anahitaji uweze kunipa kuku, uletewe jogoo ama uletewe kifaranga. Kile kifaranga kikija, unakipa mchele, mahindi, mtama, na wakati mwingine unakijengea sauzio, ndio yule mwewe na vipanga wasije kuweza kuchukua kile kifaranga. Maji unakiekea. Wakati mwingine kinapokuwa ameanza kukua, amekuwa kuku sasa, kuna mtu ambaye anamfungulia jioni aingie ndani na asubuhi pia anamfungulia aondoke. Alafu baadaye pia unafagia kile choo chake ili aweze kukaa mahali pazuri. Lakini siku moja anatokea mgeni ambaye unamwenzi sana, alafu unamchinjia yule kuku. Jogoo lile lile ambalo lilikupa shida kuanzia akiwa kifaranga, unafukuzana na mwewe, vipanga, mahindi hapa na pale, alafu siku moja anakuja tu jamaa anakwambia, ah, rafiki yangu amekuja, unamchinjia yule kuku. Na cha kustajabisha, chakula kikipikwa akipelekewa mezani, jamaa anamla yule kuku yote, wewe mwenyewe hata kipande kimoja cha mnofu unakosa. Alafu mwingine anaondoka anasema asante kwa chakula, alafu kakua anasema ah, yule jamaa bwana ni mtu mzuri, alinipokea vizuri sana. Kati ya yule mgeni ulimchinjia kuku na wewe ulimfuga huyu kuku, mjinga ni upi? Wewe ni mwerevu ama ni mpumbavu? Kwamba uteseke na kuku alafu uje umchinjie mtu na hata kipande kimoja usile. Tumekuwa tukifuga kuku tukisumbuana vipanga na vifaranga, lakini kila baada ya miaka 5 tutamchinja huyo kuku, tuwape wale mabingwa wale waondoke, alafu wategee kuku mwingine akiwa amekuwa warudi baada ya miaka 5. Angalia hulka ya bata akiwa na wanawe, anakaa mbele ama anakaa nyuma? Na ni kwa nini wanatembea katika foleni? Hekima hiyo itumie katika siku ya tarehe 8 mwezi Agosti. Rashid Abdalla, SisemiKitu.